Uongozi wa klabu ya Simba unapambana kuweza kumpa Ayoub Lakred mkataba mpya. Kumbuka Ayoub Lakred mkataba wake unatamatika, lakini ana kipengele cha kuweza kuongeza mkataba. Kwa hivyo uongozi wa klabu ya Simba wanajaribu kupambana na kuna hatari kubwa ya kumkosa kwa sababu inaelezwa kuwa Ayubu amekuwa na mahusiano mazuri na kocha wa makipa wa timu hiyo anayefahamika kama Daniel Cadena, na anataka kuona kocha huyu anasalia Simba kama sehemu ya matamanio yake iliyosaini mkataba mpya. Lakini kama unavyojua, nimeshakuwekea taarifa hapo kuhusiana na kocha huyu ambaye anahitaji kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na baadhi ya changamoto ambazo amekuwa akipitia, anahitaji kuweza kuondoka. Tatizo kubwa ni kuwa tayari kocha huyo wa makipa amewasilisha barua ya kutoendelea na Simba baada ya mkataba wake wa sasa kuisha, na Simba wanapambana kumpa mkataba mpya, lakini inaonekana bado ina ugumu sana. Na kupitia waandishi wa habari ambao wa karibu kabisa na Simba ambao huwa wanapata taarifa za ndani kabisa, hapa naweza nikamtaja Mickey Junior akiwa ni mmoja kati ya waandishi ambao wamekuwa na mahusiano makubwa na timu mbalimbali. Alizipata taarifa kuhusiana na ishu hii na aliweza kutoa taarifa hiyo kwamba ishu ya kuweza kumsajili Ayoub Lakred ni ngumu kidogo kutokana na yeye mwenyewe kuona kwamba mtu ambaye alikuwa anampa hamasa wakati yupo pale Simba anakwenda kuondoka. Kwa hivyo anahisi maisha yake atakuwa ni tofauti na yeye, kwa hivyo anaona ni wakati mzuri wa kuweza kutafuta changamoto nyingine. Kwa hivyo Ayoub Lakred yupo kwenye hatari kubwa Simba kumkosa, na hii kutokea ni jambo ambalo linategemewa. Pia Simba wamejaribu kuangaza sehemu mbalimbali wakijaribu kutafuta makipa ambao huenda endapo ikitokea akaondoka, basi watakwenda kuwachukua hao waweze kukava nafasi yake. Endelea kufuatilia Jebison Paul TV, basi nimekuwekea kila kitu. Tukutane na saa mwingine nitakaweza kujuza kuhusiana na haya.